Nadhani hapo ulipo unatamani kufanikiwa, una kiu ya mafanikio. Huenda umeshafanikiwa kwa kiasi fulani, lakini unatamani kusonga mbele zaidi. Kuna mambo fulani unapaswa kuyazingatia. Endapo utazingatia mambo haya, utakumbana na madhara mengi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, usimdharau mtu yoyote ule. Aidha unamjua au humjui. Maisha yanabadilika. Unaweza kumuona leo hafai, kumbe kesho ndo akakufaa. So usidharau mtu yoyote ule. Heshimu watu wote, iwe mkubwa, iwe mdogo, iwe chizi, iwe sio chizi, wote waheshimu, usiwadharau. Mbili, unapaswa kujiamini. Jiamini kwamba wewe ni unstoppable. Wewe unaweza kufika level yote ile. Amini kwamba wewe hauna kikomo. Usijiwekee kikomo. Amini kitu chochote kile unaweza kukifanya. Amini unaweza kuwa yule unayetaka. Usijikatie tamaa, jiamini. Nne, fanya vitu kwa ubora, usifanye vitu kwa mazoea. Mazoea ni sumu. Mazoea yana athari kubwa kwenye mafanikio yako. So fanya kitu kwa ubora, usifanye kitu kwa mazoea. Nne, kuwa mwepesi wa kusamehe. Endapo utaendelea kung'ang'ania vitu visivyokuwa na maana, usipowasamehe watu, vitu hivyo vitaendelea kukuumiza, vitaweza kuyaasili maendeleo na mafanikio yako. Kuwa mwepesi wa kusamehe, ukisamehe watu utakuwa huru, utaweza kufanya mambo yako ambayo yatakusaidia kufikia maendeleo. Lakini ukiweka vinyongo moyoni, itakuwa ni vigumu sana kufikia mafanikio. Asante sana.